Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hali ya udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 imeshuka kutoka asilimia 34 kwa mwaka 2018 hadi kufikia asilimia 21.4 katika mkoa wa Tanga. Hayo yamebainishwa na Katibu Tawala Mkoa wa Tanga Pili Mnyema wakati wa kikao cha kujadili hali ya lishe katika mkoa huo.
Pungufu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, takwimu zinaonyesha kwamba katika mkoa wetu wa Tanga katika kipindi cha mwaka 2018 hali ya udumavu ilikuwa asilimia 34, lakini takwimu za mwaka 2022 zinaonyesha hali ya udumavu imepungua kutoka asilimia 34 na kufikia asilimia 21.4. Lakini pia uzito pungufu unaendelea kupungua kutoka asilimia 15.6 mwaka 2018 mpaka asilimia 11.2 mwaka 2022. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naamini kabisa tukiendelea na jitihada za kutekeleza afua mbalimbali za lishe basi hali itaendelea kuimarika.
Kwa upande wake Mkuu wa Mkoa wa Tanga Waziri Kindamba amezikumbusha halmashauri zote za mkoa wa Tanga kuhakikisha zinatenga shilingi 1000 kwa kila mtoto kwa ajili ya afua mbalimbali za lishe, huku afisa lishe mkoa wa Tanga Sakina Mustafa akizungumzia changamoto iliyopo.
Kusimamia mipango ya bajeti ya halmashauri, kuhakikisha kuwa kila halmashauri inatenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa afua za lishe. Kusimamia uishwaji wa fedha za utekelezaji wa afua za lishe katika mifumo na kufanya uhakiki wa kuitolea taarifa ofisi ya katibu tawala mkoa. Kuna neno hapa amelisema katibu tawala, labda niliwekee kidogo underline. Amesema wakurugenzi wengi wanajitahidi. Wakati wangu mie sitaki wakurugenzi wengi, nataka wakurugenzi wote wachangie 1000 kama ambavyo imekuwa prescribed. It is a must, sio swala la kubembelezana. Kwa hiyo wakurugenzi wote mpo hapa, msikie maneno hayo. 1000 kwa kila mtoto, iwe kweli imetengwa kwa mujibu wa bajeti ile. Sisi tunataka kujenga Tanzania iliyo njema baada ya sisi kuondoka. Sasa tunaanza kuijenga kwa kuhakikisha kwamba watoto hapa lishe yao inatazamwa vizuri. Tunataka watoto wetu waende wakakompete kwenye global platform. Sasa mtoto ambaye yuko nyonde nyonde hivi na kichwani haziko vizuri, anashindana vipi kwenye world platform? Anaenda kufunga mikataba na Wajapani au na Wachina ambao wamelishwa vizuri. Si kila siku atakuwa anaachia tu matobo tu kwenye mikataba. Sijui kama mmeelewa somo hili. Tusiangalie katika very small spectrum, tunataka kutazama katika very big spectrum. Hawa ndio baadaye wanakuja kuwa na mawaziri, marais, wakuu wa mikoa. Unakuwa na mkuu wa mkoa, kila mtu anagombana naye, ugomvi mtupu. Nenda kaangalie lishe yake ilikuwaje.
Mbele na bado pia hatufanyi vizuri. Kwa hiyo bado nasisitiza ni rai yangu, sisi kama viongozi tushirikiane kuhakikisha kwamba kila shule angalau basi inatoa mlo mmoja kwa watoto, ili watoto waweze kupenda kwenda shule, kwa sababu anajua atakikuta chakula, lakini pia anapopata kula kile chakula ni nguvu kwake, aweze kuweza kumsikiliza mwalimu na kuelewa nini alichofundisha.
Kikao hicho cha lishe kimewakutanisha viongozi mbalimbali wa mkoa huo ikiwemo wakuu wa wilaya, waganga wakuu wa wilaya na maofisa lishe ngazi ya wilaya. Nikiripoti kutoka Tanga, mimi ni Raisa Saidi wa Mwananchi Digital.